Karibu tena katika darasa la urembo asilia. Kama kawaida, tunakutana hapa kwa ajili ya kuelimishana katika mambo ambayo yanahusu urembo, lakini kwa kutumia vitu vya asili ili kuweza kuepukana na matumizi ya vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara makubwa sana kwa upande wetu. Lakini leo katika darasa la urembo asilia tunaenda kuangalia maajabu ya viazi mviringo katika ngozi yako. Inawezekana wewe unafahamu viazi hivi kwa ajili ya chips tu. Unatengeneza pale, unanunua chips, unakula, unafurahi. Lakini tukirudi katika urembo, viazi hivi hapa basi vina faida nyingi sana na ni nzuri zaidi katika kufanya ngozi yako inakuwa nzuri zaidi. Na hapa tunaenda kuziangalia faida chache tu au maajabu ya viazi hivi hapa katika suala zima la ngozi yako. Kwanza, unaweza ukatumia viazi hivi mviringo kwa ajili ya kuondoa madoa meusi usoni. Inawezekana ukawa na madoa hapo kutokana na ulikuwa na chunusi zikapona zikaacha madoa, au ulipata ugonjwa fulani wa ngozi ukapona lakini ukaacha madoa. Lakini pia inawezekana ukawa umepata ajali fulani hivi, mkwaruzo katika ngozi, basi ikawa imeacha madoa meusi. Sasa madoa hayo hapo meusi unaweza ukayaondoa kirahisi sana kwa kutumia viazi hivi hapa mviringo. Nini cha kufanya? Unachukua tu viazi hivyo kama viwili vitatu hivi, unavimenya, unavisaga ili kutengeneza ule uji uji wake, alafu unakuwa una mix tu kwamba chukua vijiko viwili vya uji uji huu hapo wa viazi na kijiko kimoja cha asali. Unakoroga vizuri kuhakikisha kwamba vimechanganyika hivyo vitu, alafu unakuwa unapaka katika yale maeneo ambayo yana madoa meusi hasa usoni katika ngozi yako. Unapaka hapo, unaacha vikauke kabisa kama nusu saa hivi. Baada ya hapo, jisafishe na maji mazuri ya vuguvugu katika maeneo hayo. Utakuwa unafanya hivyo kwa siku mara tatu. Fanya hivyo kwa muda wa siku 14, 21, alafu utakuja kunipatia majibu hapa ya nini kimefanyika katika ngozi yako. Lakini utaona maajabu ya viazi hivi hapa, vitaanza kuondoa yale madoa meusi yote usoni. Kwa hiyo hapa ni faida ya kwanza, lakini faida ya pili, kung'alisha ngozi. Kwa wewe ambaye unapenda kung'alisha ngozi yako, basi hivi hapa viazi vya mviringo unaweza ukavitumia kwa ajili ya matumizi hayo, kung'alisha ngozi yako. Jinsi ya kuandaa na kutumia ni vile vile, ila tofauti ya hapa unapotengeneza ule uji uji wako wa viazi ule, unauchanganya na maji ya limao. Limao linafahamika. Kwa hiyo unapima ule uji uji wako labda vijiko vitatu, unaweka katika kibakuli kizuri, zeni humo una mix na vijiko viwili vya maji ya limao, unakoroga vizuri, alafu unakuwa unapaka huo mchanganyiko katika ngozi yako, then unaacha ukauke kwa nusu saa. Baada ya hapo, safisha kama kawaida uso wako kwa kutumia maji ya vuguvugu. Unakuwa unafanya hivyo kwa siku mara mbili hivi, utaona jinsi ambavyo ngozi yako inang'aa na kuifanya iwe nyeupe kiasili zaidi, tofauti na wale ambao wanatumia madawa ya kujichubua, mwisho wa siku yanakuwa na madhara makubwa. Lakini faida nyingine, kutoa sugu. Sugu zinafahamika, ni weusi ambao unapatikana mara nyingi katika vidole, lakini wakati mwingine unapatikana katika maungio ya miguu, katika magoti, viwiko vya mkono na hata katika kwapa, na kwenye kwapa unatokana na kunyoa na kadhalika. Sasa maeneo hayo hapo ambayo yana sugu, basi unaweza ukatumia uji huo wa viazi mviringo kwa ajili ya kutakatisha maeneo hayo hapo, na matumizi yake ni vile vile tu kama jinsi ambavyo nimeelekeza katika kung'alisha ngozi yako. Unachukua huo uji, unachanganya na maji ya limao, unakoroga vizuri kiasi kwamba umechanganyika sawa. Basi unachukua kitambaa chako hivi kama kitambaa cha pamba au kile kipande cha pamba, unachovya na kuwa na kupaka au kwa kusugua katika maeneo hayo hapo. Kwa hiyo unakuwa unafanya hivyo kwa siku mara mbili au mara tatu kama una muda na nafasi ya kufanya hivyo. Utaona jinsi ambavyo Inaweza ikakusaidia au kuondokana na changamoto hiyo hapo ya kupata usugu ambao upo katika ngozi yako. Lakini mara nyingi ule usugu ambao unatokana na kujichubua, kuna wale watu ambao ngozi yake imebadilika kuwa nyeusi kutokana na kujichubua. Sehemu zingine zimechubuka vizuri, lakini kwenye vidole vya mkono imeshindikana. Kuna sugu fulani ambavyo zipo sehemu ile pale. Sasa kwa wewe ambaye umepata sugu kutokana na kujichubua, unaweza ukanitafuta WhatsApp katika darasa la urembo asilia. Nitakuhoji vizuri kemikali ulizozitumia na vitu kama hivyo, alafu mwisho wa siku nitakuelekeza njia nzuri ambayo itakusaidia kwa haraka kuweza kuondokana na changamoto ya sugu katika ngozi yako. Lakini hata wewe ambaye umeathirika na kujichubua kiasi kwamba ngozi yako imetengeneza michirizi mingi, imebadilika rangi na kuwa nyeusi badala ya nyeupe, basi pia unaweza ukapata ushauri wa vitu gani ambavyo vya asili utumie ili mradi kurudisha ngozi yako ikawa na uimara kama jinsi ambavyo ilikuwa hapo zamani. Darasa hili lipo kwa WhatsApp, na ukija WhatsApp andika tu urembo asilia, basi nitakupatia utaratibu. Kuna ada ndogo pale ya kulipia, utalipia, alafu mwisho wa siku utajifunza mambo haya yote yanayohusu urembo kwa njia hiyo. Lengo ni kuendeleza kampeni yetu ile ya kushawishi watu kuweza kutumia vitu vya asili badala ya kutumia vitu vya kemikali ambavyo vimekuwa na madhara siku zote kwa upande wetu. Kwa hiyo leo nimekuja na darasa hilo hapo, nafikiri utakuwa umeelewa nini ufanye au utumie vipi viazi mviringo kwa ajili ya kuboresha ngozi yako na kuweka ule urembo asilia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na msisahau kusubscribe katika channel hii hapa. Lengo uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata makala zangu. Lakini pamoja na darasa hili hapa la urembo, nina darasa la kujifunza Kiingereza. Kwa wewe ambaye unapenda kujifunza Kiingereza na kuifahamu lugha hii hapa, utanitafuta kwa WhatsApp kupitia namba hizo hapo ambazo zinaonekana. Ukiingia WhatsApp niambia tu kujifunza Kiingereza, nitakupatia utaratibu pale. Zipo darasa za aina mbili za kujifunza Kiingereza. Kuna grupu la wengi na binafsi wewe na mimi, kwa maana ya private and group. Sasa kwa upande wa group, ada ya group ni shilingi 10,000 kwa mwezi, na kozi hii hapa ni miezi 3. Lakini kwa upande wa binafsi, yani wewe na mimi, ada ya kujifunza ni shilingi 25,000, ambayo hiyo utajifunza kwa mwezi mmoja, na kozi hii hapa ni miezi 3. Kwa hiyo kokote ulipo, kama una nia kujifunza lugha hii hapa na unamiliki simu ya WhatsApp, basi inawezekana kabisa. Cha kufanya, ingia WhatsApp kama utakuwa tayari umejiandaa kusoma na unasema sasa nimeshajipanga, nataka nianze darasa, utanitafuta WhatsApp kwa namba hizo. Nitakupatia namba ya kulipia, utalipia huduma yako na utaanza kujifunza lugha hii hapa kulingana na ratiba ya muda wako. Asanteni na niwatakie siku njema.